Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Tutembelee sehemu kama hizi, ni nzuri sana sana sana. Inakupa muda pia wa kufikiria hata wewe future yako na mambo yako mengine.
Upekee wa msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi.
Nilikuwa nataka kujua katika eneo hili lina kitu gani usiku, lakini kusema kweli nilienjoy pamoja na wenzangu wote. Nilikuwa nasikia milio ya watu.
Takribani miaka 4 imepita tangu timu ya kipindi cha Tanzania Kijani TBC1 kurekodi kipindi kuhusu uhifadhi wa kijani cha wilaya ya Kisarawe katika msitu wa Pugu na Kazimzumbwi. Nikiwa nimeambatana na wataalamu wa mimea kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tulionyesha baadhi ya mimea adimu inayopatikana katika msitu wa Pugu. Nakumbuka wataalamu hao walieleza namna msitu huu ulivyokuwa miaka ya 80 kabla shughuli mbalimbali za binadamu hazijaharibu uoto wa asili wa msitu huu.
Mwaka 89 tuliwahi kukempu hapa, tulikuwa tunakaa kwa ajili ya utafiti. Kwa kweli ukiangalia sasa hivi unaweza ukalia, kwa sababu ikifika saa 10 jioni hapo ulikuwa giza limeshaingia, kwa sababu hapo ulikuwa hupati jua. Miti mikubwa kabisa kama hii hapo unaiona hapa ilikuwa ndio imejaa. Yaani hili jua hili hapo ulikuwa huwezi kulijua ikifika saa 9.
Serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS imefanya kazi kubwa kurejesha uoto wa asili wa msitu huu, kutatua migogoro na watu ambao wengine walithubutu kujenga nyumba za kuishi katika hifadhi ya msitu wa Kazimzumbwi bila kujua athari yake kwa mazingira, kilimo na upatikanaji wa maji kwa wakazi wa wilaya ya Kisarawe na hata hali ya hewa kwa wakazi wa Dar es Salaam. Karibu uone upekee wa vivutio vya msitu huu na watu wanavyofurahia baada ya msitu huu kupandishwa hadhi kutoka msitu wa hifadhi na kuwa msitu wa mazingira asilia. Katika lango la kuingia ndani ya msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi, tumekaribishwa na burudani kutoka kwa wenyeji wa eneo hili ambao ni Wazaramo.
Hii ala ambayo iko nyuma yetu hapa, hii ni ala ya Kizaramo ambao uasilia wake kabisa ni Wazaramo. Na ala hii ina Wazaramo wenyewe wanaicheza kipindi cha unyago, kwenye sherehe za mavuno, yani sherehe za aina zozote zile. Utambulisho wetu kama unavyotuona hapa, kuanzia kwenye costume, ikiwa na maana ya mavazi, Kama unavyotuona tumevaa vibwaya hivi, vibwaya vinaashiria moja kwa moja kwa sisi tuko kwa ajili ya ngoma ya Kizaramo, na asili yake ni watu wa Kisarawe, yani hii kanda hii yote ya Kisarawe ndio ngoma yao hii, na ndio maana tumevaa kiasili yao. Kama unavyoona kuna vibwaya vya mkono, kuna kibwaya cha kiunoni, hii ndio asilia yao hii. Ya, pamoja na kanga zao hizi. Haya ndio mavazi yetu ya asili. Tukiacha tu Uzaramo wetu, sisi tunaomba Watanzania pamoja na wasiokuwa Watanzania wote kwa pamoja waje, tukiacha hiyo kwa sababu tuna vitu vingi, tukiacha asili yetu ambayo tunayo. Tuna vitu vingi. Sisi tuko tunaomba waje Watanzania pamoja na wasiokuwa Watanzania waje waone. Hiki ambacho tuko nacho ni kidogo, tuna kingine kikubwa zaidi ya hichi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote mje katika hifadhi yetu, mje mjionee, tukiacha vitu ambavyo vipo lakini na uasilia wetu sisi Wazaramo.
Wazaramo ndio wenyeji wa msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi. Kwa wale ambao wanapenda kufahamu historia ya Wazaramo na imani zao za kijadi kuhusu msitu huu, ni huduma ambayo pia inatolewa na waongoza watalii kwa watu wanaokuja kutembea katika msitu huu hapa Kisarawe.
Msitu huu umepandishwa hadhi kwa sababu kuna mimea takriban 14 ambayo ni adimu, haipatikani sehemu yoyote. Lakini pia matokeo ya uhifadhi endelevu ambao unafanywa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS ni haya hapa. Hili ni bwawa la asili, lakini bwawa hili la asili limekuwa kivutio cha utalii. Kuna utalii wa kupiga picha hapo unafanyika, watu wanakuja na shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia wale ambao wanapenda kuvua samaki kwa kujifurahisha, wanaita sport fishing, wanaweza wakafanya haya hapa ndani ya hifadhi ya msitu wa mazingira asili ya Pugu Kazimzumbwi. Ungana nami anapita ili tufahamu zaidi yale mazuri ambayo yanapatikana katika hifadhi ya msitu wa mazingira asili ya Pugu Kazimzumbwi.
Nimekuta makundi mbalimbali ya watu waliokuja kufanya matembezi katika msitu huu na nikazungumza na baadhi ya wageni hao.
Watu nyingi anapenda sana huko. Analeta rafiki yangu kama 25 hapa. Napenda sana wote na nchi na kila kitu anapenda sisi. Anafika hiyo lake, anapenda sana hapa, kila kitu nzuri, guide watu wote hapa, camp, boating, everything is good.
Nimekuja kutembea hapa Kazimzumbwi kwenye hifadhi ya misitu. Kwa kweli ni pazuri sana, hali ya hewa nzuri, mazingira mazuri, usalama uko vizuri. Kwa kweli utaenjoy the environment, the calm environment, the sound of the birds. It's very nice, the sounds of the tea leaves na maji hapo very calm kiasi kwamba yani I don't wish to go. Natamani niendelee kubaki hapa hapa. Nilihamasishwa na brother, ni tour guide anaitwa Natalie, yuko na page yake Instagram pia. Nili search, ukiandika tu Pugu inatokea Kazimzumbwi, kuna variety ya guide. Mimi nikampata Natalie na tumeenjoy sana. Mimi nawashauri vijana wenzangu, tutembelee sehemu kama hizi, ni nzuri sana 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 sana. Karibuni muone uoto wa asili, ni mazingira mazuri sana. Tusikariri sana tukafanya starehe za kunywa pombe au kwenda kwenye mziki mkubwa, na inakupa muda pia wa kufikiria hata wewe future yako na mambo yako mengine, Unapata muda wa kurelax mind baada ya wiki ndefu ya kazi. Unapata muda wa kurelax, kufikiria kesho tunaanza tena kazi, unaanzia wapi? Unapata muda huo.
Hii ndio familia yangu, my wife and my kid. Well, they were here on the lakeside area, but I had gone all the way to the viewpoint, which is 277 meters above the sea level. And the view of Dar es Salaam city has been very good, and it's a place worth going, worth visiting. And of course, the route is a bit tricky, but I'm sure it's like an adventure place. And I would definitely love to visit here next time. And I would even request other people, whoever can visit. It's a nice place, basically. The unforgettable moment has been the in between there has been a route whereby you have to use rope. You see the rope route, which is a bit tricky, and that was the first time in my adventure life, which is the best in my adventure life so far I've seen. This was a different experience, and as I said, that the whole view of Dar es Salaam city is very good. Trust me. So it's a place worth visiting.
Katika msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi kuna maeneo mbalimbali ya kuweka makambi ya kulala. Na ilivyofika usiku tulishuhudia wageni walioamua kulala katika mahema baada ya kunogewa na uzuri wa msitu huu.
Tangia nimefika hapa Kisarawe katika hifadhi ya Kazimzumbwi nimejifunza mengi. Kwanza mazingira ni rafiki, hali ya hewa ni nzuri tofauti na kule mjini joto, lakini huku tumekuja na refresh. Kama mtu ana familia yake ni sehemu nzuri pia kuja kurefresh kwa sababu hali ya hewa ni rafiki, vyakula vipo, mazingira ni rafiki kwa watu wenye couple zao, wenye ndoa na mambo mengine tofauti. Mimi kama Karen Oscar, mwandishi wa habari ya michezo, nimejifunza kwamba katika mwishoni mwa wiki ni sehemu nzuri sana ya kuja kupumzisha akili, kugain vitu vipya. Wanasema ukituliza akili, ukapata sehemu iliyotulia, unajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo au una pata experience kubwa kwa sababu kazi yetu sisi inahitaji utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo kuja kwangu huku nimeweza kutuliza akili yangu na kupata vitu vingi sana ambavyo vinaweza kunifanya nikaa vizuri zaidi. Na washauri watu ambao hawajawahi kufika hapa Kazimzumbwi waweze kuja, waweze kupumzika na familia zao, hata mkiwa watu wawili, watatu. Yaani ni sehemu ambayo ni very friendly, mazingira yake ni mazuri na kiukweli nimefurahi na nimeenjoy.
Unajua kwenye maisha hayo wanasema lazima upate fursa kama hizi adhimu za kukaa sehemu ambako pana utulivu, una refresh kidogo akili yako. Inashauriwa hiyo hata kitaalamu. Nenda sehemu yenye utulivu kama hii, pumzika, pumzisha akili, unatoa mawazo ya zamani, unaingiza mapya, mzigo unaendelea. Kama mama anavyotuambia Mama Samia, rais wetu, kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo ukishafanya mambo, ukisha relax, lazima kazi itaendelea tu. Kwa hiyo tumefurahia, na kuna sehemu miongoni mwa maeneo tumepita, ukiacha kuangalia msitu na kufurahia, kuna sehemu ambako kuna maji, unaweza ukatembea pale na vimtumbwi, unavua samaki, unafanya nini. Lakini pia ziko sehemu nyingine tumeambiwa kuna mambo fulani ya asili asili hapo, kuna misitu ile ya asili, moment nzuri. Na uzuri ni kwamba tuliamua kulala pia, tukufika siku moja tukageuza kwa sababu ya uzuri wa hapa, tukaamua tulale pia. Na kuna huduma nzuri za matenti hapo, unawekewa mahema, unalala vizuri. Kama unavyoona sasa hivi hapa ni usiku, mahema yamefungwa vizuri, chakula kipo, tunakula hapa hapa, tunakunywa hapa hapa, huku tunaendelea kupata mandhari nzuri ya msitu, then baadaye tunalala, asubuhi tunaamka tunaendelea kupita huku na kule. Na niwapongeze sana TFS ambao kwa hakika wamefanya jambo kubwa sana kuamua kuchagua msitu wa Pugu Kazimzumbwi na kufanya usitu msitu, lakini umekuwa ni zaidi ya msitu, kwamba tunaweza tukafika tuka enjoy.
Asubuhi ilivyofika nilizungumza na mgeni ambaye alilala hapa usiku na akanieleza kuwa shughuli kubwa ambayo anaifurahia katika msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi ni kuvua samaki kwa kujifurahisha, yaani sport fishing.
Ninaenda kukamata samaki, lakini samaki ukimkamata mdogo maana yake lazima umrejeshe kwenye maji, umrudishe, kwa sababu ni catch and release, kwa sababu samaki waendelee kuzaliana na wawe wengi. Ndio maana yangu. Ni wachache ambao Wanatakiwa kuhifadhiwa, wanatakiwa kuzuiliwa kuvuliwa, wanahitajiwa kukaa kwa muda mrefu zaidi ya miezi 6 mpaka 7 bila mtu yeyote kuja kushika samaki hapa ndani, au kama kuna wageni ambao wanashika samaki, manake wanatakiwa wawe wanakamata na kuachia. Ni samaki mwenyewe ndio huyu hapo. Sasa mtu anachukua samaki kama huyu, anamkaanga na anamla. Huyu ndio samaki aliyoko kwenye hii bwawa letu. Ni aibu kuona mtu anachukua samaki kama huyu anaenda kumkaanga mtoto wa samaki. Mimi huwa nina huruma na kiumbe kwa uchi, na kwa sababu ninapenda waendelee kuwepo, sio kwamba wawe hakuna samaki kabisa. Unachofanya, huyu kashikwa na ndoano, unatafuta vizuri kashikwa wapi, ndoano huwa inaingia vibaya kwenye mwili wake. Unachofanya, unamtoa. Umeona, huyu ni samaki mzima, na hata ukimrudisha kwenye maji ameenda. Lazima uwe na moyo na mali ya nchi, sababu hii sio mali yetu, sio mali ya kwangu wala sio ya kwako, ni mali ya kizazi kinachokuja. Anakuja mjukuu wangu, tuseme mfano, anakuja mjukuu wangu anasema babu aliacha mishipi hapa, ngoja babu alikuwa anaenda bwawani kwenda kuvua, hapa ni Kazimzumbwi, si ndio? Alikuwa anakwenda kuvua pale, ngoja nichukue mishipi ya babu na mimi nikavue. Anakuja hapa anasimama masaa 5 bila kupata samaki.
Vile vile amenieleza anavyofurahia kuja na familia yake kulala katika msitu huu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi.
Kwa sababu nilikuwa nataka kujua katika eneo hili lina kitu gani usiku. Je, kuna wanyama ambao wakubwa wanaweza kutuzuru au kuna kitu gani ambacho usiku kinatembea? Kiswahili nafikiri wanamuita komba. Mdudu mmoja, nyani mmoja na macho makubwa, ndio ambaye nilimuona usiku. Lakini kusema ukweli nilienjoy pamoja na wenzangu wote. Nilikuwa nasikia milio ya watu wakilala kwa raha na kusikia, unajua mtu akilala kwa raha maana yake unasikia kabisa mtu anakoroma, ana enjoy. Kwa hiyo mimi nilifurahi sana, lakini mimi nia yangu ilitaka nijue hapa pori na huku niko ndani ya pori kuna kitu gani? Lakini kwa ukweli ni salama, hakuna shida kabisa, pazuri, upepo mzuri. Mimi nalala kama mara ya 5 sasa, lakini siku ya jana niliamua kwamba nisilale.
Eneo lingine maarufu hapa katika msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi ni eneo la kutafakari kwenye mianzi mirefu zaidi ya mita 50. Nimekutana na wasanii wanaotumia kipaji chao kuhamasisha uhifadhi wa misitu na utalii.
Karibu muone, karibu muone, karibu muone mazingira ya Pugu Kazimzumbwi.
Karibu muone, karibu muone, karibu muone mazingira
ya Pugu Kazimzumbwi.
Karibu mjione, karibu mjione, karibu mjione mazingira ya Pugu Kazimzumbwi. Karibu mjione, karibu mjione, karibu mjione mazingira ya Pugu Kazimzumbwi.
TFS ina mazingira mazuri, nayo si mengine ni miti mizuri sana, bwawa zuri sana, sio vingi sana na sehemu ni nyingi sana,
Oh, oh.
Tembea uyaone mazingira mazuri,
Kazimzumbwi, ona, tembea kijana,
uyaone, tembea ewe mama, tembea uyaone mazingira Kazimzumbwi.
ya Pugu
Karibu ujione, karibu ujione, karibu ujione mazingira ya Pugu Kazimzumbwi. Karibu ujione, karibu ujione, karibu ujione mazingira ya Pugu Kazimzumbwi. Karibu ujione, karibu ujione, karibu ujione mazingira ya Pugu Kazimzumbwi. Karibu ujione, karibu ujione, karibu ujione, karibu ujione, karibu ujione, karibu ujione mazingira mazuri ya Tanzania. Karibu ujione, karibu ujione, karibu ujione mazingira mazuri ya Tanzania. Karibu, karibu ujione, karibu ujione mazingira mazuri ya Tanzania.
Hongereni sana.
Asante sana, shukrani.
Asante sana, tumefurahi sana, shukrani.
Napenda sanaa na nimependa wimbo wenu.
Asante sana, shukrani. Na sisi tumefurahi kuwaburudisha.
Najua mazingira haya ndio yamewahamasisha mpaka mmetunga wimbo huu. Hebu tuwaeleze zaidi.
Kweli kabisa, kweli.
Mazingira tumeyafurahia sana na tumeyapenda sana kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kufika na tumeenjoy, na tunaomba vijana kama sisi wasisite kuja kuyaona mazingira kwa sababu kuna sehemu nzuri za kupumzika, kuna vitu vingi vizuri. Isitoshe unatoa hata stress, unajua?
Kisanaa, maeneo kama haya yanawasaidia vipi kubuni vitu vyenu katika masuala ya muziki?
Hii ni sehemu moja ya utulivu sana. Unapata vitu vingi sana. Nakumbuka hata jana usiku nilikuwa na ndugu yangu hapa. Tulipata mistari kadhaa mizuri kwa sababu ni sehemu ambayo inakufanya unatulia na kuna vitu fulani una create. Yaani unafikiria vitu tofauti na
Kwa mtaani haya.
kwa mtaani, unajua makelele mengi. Lakini huku umetulia sana na unasikia tu sauti za wanyama, na pia tumepata mistari mipya ya miziki yetu, ubunifu tumepata kutokana na mazingira na kadhalika.
Karibu ujione, karibu ujione mazingira mazuri ya Tanzania. Karibu.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Karibu ujione, karibu ujione mazingira mazuri ya Tanzania. Karibu, karibu ujione, karibu ujione mazingira mazuri ya Tanzania.